Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Waandishi wa habari, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha hapa hivi leo, hali ya kuwa sote ni wazima na wenye afya mzuri. Ndugu waandishi wa habari, nimeona nikutane nanyi leo na kuweza kuzungumza kwa uchache mambo mbalimbali yahusuyo uongozi wangu nikiwa mbunge wa jimbo la Kilwa Kusini kwa vipindi viwili mfululizo, yakiwemo mafanikio na baadhi ya changamoto. Kama inavyofahamika, tarehe 16 Juni 2020, kesho, ni siku ambayo bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linavunjwa. Nami kama ilivyokuwa kwa wabunge wenzangu, utumishi wetu kwenye bunge utakuwa umefikia mwisho. Hivyo nimeona nitumie nafasi hii kueleza japo kwa ufupi sana mafanikio na baadhi ya changamoto nilizokuwa nazo katika uongozi wangu. Ndugu waandishi wa habari, kwa mtazamo wangu binafsi naona nimetumia muda, jitihada na akili zangu zote kupigania maslahi ya wananchi wa Kilwa Kusini na Watanzania kwa ujumla, kwa kuisimamia na kuiwajibisha serikali ndani na nje ya bunge. Katika kufanya hivyo, yapo mafanikio yaliyopatikana jimboni kwangu na kwingineko nchini kwenye nyanja za uchumi, kisiasa, kijamii, sauti niliyopaza ndani na nje ya bunge. Mafanikio yaliyopatikana ndani ya uongozi wangu. Ndugu waandishi wa habari, nimeeleza kwa ufupi changamoto nilizokuwa nazo wakati wa uongozi wangu kama mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Kilwa Kusini, namna nilivyojitahidi kukabiliana nazo na kuzitatua, kuzifutia suluhisho. Sasa nitaje kidogo baadhi ya mafanikio yaliyopatikana ambayo kwa kweli naweza kusema ni kutokana na usimamizi wangu imara, lakini pia ushirikiano mwema niliopata toka kwa wananchi na viongozi wa serikali. Nianze kwa kusema kuwa baada ya kuona kuwa Kilwa tupo nyuma sana kimaendeleo karibu katika kila nyanja, njia sahihi niliona nijizatiti kwenye nyanja za siasa na hasa katika upinzani. Kupitia upinzani niliamini kuwa hiyo inaweza kuwa njia sahihi, kwa sababu karibu viongozi wote walioongoza wilaya hii kwa maana ya ubunge na udiwani walitoka Chama cha Mapinduzi, lakini walishindwa kuibadilisha wilaya ya Kilwa kufikia maendeleo ya kweli. Hivyo niliona nikiwa upande wa upinzani mabadiliko yatapatikana. Kweli nilifanya hivyo, jitihada zangu zilizaa matunda kupitia uongozi wangu kama mkurugenzi wa mipango na fedha CUF na baadaye kuwa mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF wilaya ya Kilwa kwa muda wa miaka 20. Tukaongeza madiwani 2010 tulipata madiwani 7 na viti maalum watatu walipokuwa hadi kufikia madiwani 20 mwaka 2015. Aidha, jimbo la Kilwa Kaskazini ambayo ilikuwa ni ngome ya CCM nalo likagombolewa na kuwa jimbo la upinzani. Kwa matokeo haya, baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Kilwa linaundwa na Chama cha Wananchi CUF. Haya ni mafanikio makubwa kwa kuwa mimi nilikuwa ndio mwenyekiti wa CUF kwa muda wa miaka 20 tunaikomboa Kilwa. Uboreshaji wa madaraka. Kwa kuwa madiwani ni wenyeviti wa kamati ya maendeleo ya kata na kwa kuwa zoezi la uboreshaji wa madarasa ya shule zetu wasimamizi wa karibu na madiwani ambao kwa hapa Kilwa idadi kubwa tulitoka sisi katika Chama cha Wananchi CUF, zoezi hili linaenda vizuri na kwa ufanisi mkubwa kutokana na usimamizi wetu mzuri, na hivyo kufanya ongezeko la wanafunzi linalojitokeza kutokana na kwa sera ya elimu bure kudhibitiwa. Na hii elimu bure kama mnatambua ni sera ya CUF ilikuwa hiyo. Na CCM walikuwa wanasema kwamba sera hii haitekelezeki, hakuna duniani hapa watu wakasoma bure. Sisi tukasema haiwezekani, lakini wameiga na tunaunga mkono kwamba ni sera mzuri, kwa sababu kwa kuwa maskini wengi, basi kusoma bure ilikuwa ni mzuri zaidi. Ni sera ya CUF. Miundombinu ya barabara na umeme ni kutokana na kupata sauti bungeni na nje ya bunge pamoja na kusimamia serikali, ndipo kulikuwepo kuimarisha miundombinu ya barabara kwenye maeneo mengi na huduma za umeme kufika kwenye vijiji. Jambo hili ninajivunia sana kwa sababu wakati majimbo haya yakiongozwa na wabunge pamoja na madiwani wa CCM, mafanikio hayo hayakupatikana. Uhifadhi wa mazingira. Uhifadhi wa mazingira ni fanikio jingine kwangu, ambapo naweza Naweza kusema mazingira wilayani mwetu, kwa maana ya mazingira ya bahari zetu, misitu yetu yako vizuri salama. Matumizi ya uvuvi kupiga mabomu umekwisha kabisa tangu kuingia mimi madarakani. Wavuvi wote wanavua kwa kufuata sheria za nchi. Uvunaji wa misitu nao umekuwa wa kisheria zaidi, hakuna uvunjaji haramu wa misitu unaofanywa, na pale inapotokea wachache kufanya hivyo, hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi yao. Hii yote ni kutokana na usimamizi makini, matumizi mazuri ya uwakilishi wangu toka kwa wananchi kwenda serikalini na kutoka kwa serikalini kuja kwa wananchi. Malipo ya fidia kwa wananchi. Wananchi wengi walikuwa na malalamiko la lukuki kutolipwa fidia yao pale mali zao au maeneo yao yalipochukuliwa na serikali kwa matumizi yake. Wananchi hao walihangaika sana kupitia huku na huko kutafuta haki zao bila mafanikio. Kwa kutumia kofia yangu ya ubunge niliweza kupigania haki zao kwa kukutana na viongozi wa serikali wakiwemo mawaziri husika. Na sasa baadhi ya wananchi kama vile vitongoji vya Mpala, Songosongo, Mkwanyule, Mchomoro, Masoko na vinginevyo wameweza kulipwa haki zao hizo. Ni matumaini yangu kuwa Mheshimiwa Rais wetu Magufuli aliyatamani masuala haya ambayo nimeyaibua kwa jicho lake la huruma na kuyafuatilia kwa kila ngazi. Mateso na mauaji ya wananchi hayawezi kwenda bure, ni lazima tujenge kwenye misingi ya kuheshimu uhai wa maisha ya wananchi bila kujali itikadi za watu. Changamoto zilizojitokeza. Lakini pamoja na hayo, ndugu waandishi wa habari, yapo masuala kadhaa ambayo licha kufanya bidii kubwa kuyafuatilia na kuyapigania sehemu ya awamu ya tano chini ya Chama cha Mapinduzi iliyapa kisogo na kuyafumbia macho kabisa, licha ya kwamba yamebeba maslahi makubwa sana ya umma. Masuala hayo ni kama yafuatayo: mauaji, utekwaji wa raia wa Kilwa. Tukio la kwanza, usiku wa tarehe 21 Juni 2017, askari wa jeshi la polisi wakiwa na silaha za moto mikononi mwao walivamia msikiti wa ujulikanao kwa jina la Ali Mchumo uliopo kijiji cha Chumo, wilaya ya Kilwa. Polisi hao waliwarushia risasi moto raia waliokuwepo msikitini humo na kumuua mmoja aitwaye Ismail Hassan Weta na kuwajeruhi kadhaa. Umwagaji huo wa damu msikitini hakuwatosha polisi hao pia wakaamua kuondoka na baadhi yao na kwenda nao polisi Kwilili ambako walisulubiwa kwa mateso makubwa, ikiwemo kuondolewa ndevu zao kwa kuchomwa moto, kutolewa macho, kupigwa na mateso mengine. Binafsi nilisikitishwa sana na tukio hilo baya zaidi kupita kutokea, lilifanyika na askari au dhidi ya raia ambao hawakuwa na hatia yoyote, bali hata kama wangekuwa na hatia adhabu isingestahili kwa hiyo. Kufuatia hali hiyo na kwa dhamana niliyokuwa nayo kama mwakilishi wa wananchi, nilifanya jitihada kubwa kupigania haki na hatima ya wananchi hawa waliosulubiwa bila hatia. Nimefuatilia sana hili kwa kulisemea bungeni, kuwaandikia na kuwafuatilia viongozi mbalimbali wakiwemo kamanda wa polisi wa mkoa wa Lindi, waziri wa mambo ya ndani, ambao nilimuunganisha na wahanga hao kwamba wale watu waliopigwa na yule mzazi wa marehemu nilimfikisha kwa waziri wa mambo ya ndani ambapo nilimuunganisha na wahanga hao pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye naye pia nilimkutanisha na wahanga hao. Tukio hili baada ya waziri wa mambo ya ndani kushindwa kutatua, na ndipo waziri mkuu akaahidi kulishughulikia. Sikuishia hapo. Baada ya kuona hakuna mrejesho wote wa malalamiko yangu kwao, nimelazimika kuchukua hatua ya kumwandikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania barua kumbu namba MPOSSB namba 6 ya 2020 ya tarehe 5 mwezi wa 4 2020 kumuomba aingilie kata swali hili na sanjari na kuwafariji wananchi wanyonge hao. Kwa bahati mbaya hakuna kiongozi hata mmoja kati ya hao niliowaandikia alichukua hatua ya kulitatua tatizo hili.
Ukimya wa viongozi wa serikali ya unyama huu uliofanyika ndani ya msikiti unaacha doa kubwa kwa serikali. Tukio hili na mengine ya namna hiyo, mimi kama mwakilishi wao nimelaani vikali bungeni ya kuendelea kushikiliwa kwa mashehe wa Uamsho bila kesi yao kumalizwa. Hili nalo ni jambo linaloleta doa kubwa kwa serikali. Hata hivyo, ni matumaini yangu kuwa pengine kwa sauti hii ninayoipaza sasa, serikali itawakumbuka wahanga wa tukio la Chumo na mashehe wa Uamsho. Kuendelea kushikiliwa kwa mashehe wa Uamsho ni suala lisilokubalika kwenye taifa lolote linalostaarabika na linalojali utawala wa sheria. Tukio la pili ni utekwaji wa raia 11 wa kitongoji cha Maungiyungi katika mamlaka ya mji mdogo Kivinje, ambapo kati ya hao 11, 9 walirudishwa Kilwa na kufikishwa mahakamani, mahakama ya wilaya ya Kilwa, ambapo waliachiwa baada ya kuonekana hawakuwa na hatia. Lakini wawili katika hao, Yusufu Ali Kipuka na Ali Shari, bado hawajarejeshwa na wala hawajulikani walipo, pamoja na jitihada zote zangu nyingi za kulisemea suala hilo bungeni. Tukio la tatu ni la utekwaji kwa watekaji raia ambao nalo lililazimika kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Lindi na waziri wa mambo ya ndani. Tukio hilo lilihusu kutekwa, kupigwa na kunyang'anywa vitu vya wananchi watatu wa Kilwa, Abdulrahman Saidi Bungala, Shabani Saidi Mkongo na Juma Ngondae Kajoka, ambapo kati ya tarehe 27 mwezi wa 11 2018 na tarehe 2 mwezi wa 12 2018 wananchi hao wasio na hatia walitekwa na watu wasiojulikana kwa njia ya kutisha wananchi wasitokeze kupiga kura kwenye uchaguzi wa marudio wa madiwani kwenye kata ya Kivinje na Mitole. Kama ilivyokuwa kwenye tukio la Chumo, hata katika tukio hili pia serikali haikuchukua hatua yoyote kuwapa haki wananchi hawa wanyonge. Tukio la nne, hii pia linahusu utekaji wa watu 6 katika kijiji cha Njia Nne wilaya ya Kilwa. Wananchi hao ambao majina yao ni moja, Rashidi Abdalla Mwinyigoa, Selemani Sefu Katundu, Juma Selemani Farahani, Nurudini Ali Mwinyiwiwa, Yusufu Ramazani Mwani na wasita Omar Kasimu Mkwacho. Hawajarejeshwa hadi na kuzungumza nanyi hii leo, na wala haifahamiki wapo wapi na kwa wapo hai au la. Nayo pia nimelizungumza bungeni na kulipazia sauti kila nilipopata nafasi, lakini hakuna mafanikio yote hadi leo hii ninapokutana na kuzungumza nanyi ndugu waandishi wa habari. Ni matumaini yangu kuwa rais atasikia na kulifanyia kazi. Serikali ya CCM kudhulumu mali ya umma. Tarehe 5 mwezi wa 4 2020 nilimwandikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa barua MPO SSB ya 7 2004 kupinga hatua ya serikali ya CCM kujaribu kupola mali za umma wilaya ya Kilwa. Mali hizo ni jumba la maendeleo lililopo Kilwa Masoko, uwanja wa mpira Mwenge uliopo Kilwa Masoko na jengo la kituo la watoto wadogo lililopo Kilwa Kivinje. Mali zote hizi zilipatikana kwa nguvu za michango ya wananchi pamoja na fedha kutoka serikali kwa maana halmashauri ya wilaya ya Kilwa, vile vile mfuko wa jimbo na kadhalika. Kitendo cha uongozi wa wilaya ya Kilwa kuyatoa majengo haya na kuyakabidhi CCM hakikubaliki. CCM haina uthibitisho hata kidogo kwa kumiliki mali hizo za umma. Hata hivyo, kabla ya kumwandikia Mheshimiwa Rais, nilimwandikia mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa barua kumbukumbu namba MPO KSC SSB 44 ya 2019 na tarehe 10 mwezi wa 12 2019 waziri wa TAMISEMI kuomba ufafanuzi wa suala hili, lakini hakuna aliyenijibu hadi leo ninapozungumza nanyi, jambo linalothibitishwa kuwa CCM haina uhalali wa kumiliki majengo hayo. Uporaji wa mali ya umma kuikabidhi CCM, tunavunja moyo wananchi ambao si wa CCM kuendelea kujitolea. Ninamuomba Mheshimiwa Rais sauti hii aifanyie kazi suala hili la kulipatia ufumbuzi. Katika katazo la serikali la uvuvi wa samaki wa aina dagaa mchele. Baada ya kulalamika sana, pia mimi mwenyewe kujionea shida na hadha waliopata wavuvi wa samaki aina ya dagaa mchele, kuwafuatia tatizo la serikali na wavuvi wa aina hiyo ya samaki, tarehe 25 Januari 2020 nilimwandikia barua Mheshimiwa Rais wa Muungano wa Tanzania, barua kumuomba aingilie kati uamuzi huo wa serikali ambao ulikataza matumizi ya nyavu zenye matumizi ya milimita 6 na milimita 8 Na kuwataka watumie nyavu zenye matundu ya milimita 10. Niliamua kumwandikia Mheshimiwa Rais baada ya kuona kuwa hatua hii itawaathiri sana wavuvi na wadagaa mchele pamoja na wananchi walioajiriwa kwenye biashara ya samaki hiyo, kwa sababu nyavu za matundu za milimita 10 zinazoruhusiwa, zinazotakiwa kuvuliwa kutumiwa hazikamati samaki wa aina ya dagaa mchele kwa vile matundu yake ni makubwa. Hivyo nia na kilio cha wananchi hawa ilikuwa kuiomba serikali kuangalia upya katazo hili la kuruhusu nyavu za milimita 6 na 8 ambao ndizo zenye uwezo wa kukamata aina hiyo ya samaki wadagaa mchele na ambazo tayari walikwisha kuwa nazo. Hata hivyo, ombi hili alikukubaliwa na serikali, badala yake nyavu hizo zikachoma moto na kuteketezwa kabisa, licha ya wananchi au kuomba sana kuwa nyavu hizo zisichomwe moto. Lakini cha kushangaza, siku chache tu baada ya nyavu hizo kuchoma moto, serikali ikaruhusu matumizi ya nyavu ya milimita 8, uamuzi ambao haukuwanufaisha wavuvi hao, kwa vile nyavu hizo milimita 8 ambazo sasa wanaruhusiwa kuzitumia ndizo hizo hizo zilizochomwa na moto. Kibaya zaidi, bei ya nyavu hizo ni kubwa, baadhi ya wavuvi wameshindwa kuzinunua tena, hasa ukizingatia kuwa walikuwa nazo. Ni matumaini yangu kwa kuwa sauti hii serikali itafuatia namna ya kuwasaidia wavuvi hao waliochomewa moto nyavu zao kwa kuwapatia uwezo wa kununua nyavu hizo ili waendelee na maisha. Ina maana nyavu zilichomwa, alafu akaambiwa nyavu zile zile tena zinunuliwe. Kwa hiyo tunaomba serikali iwasaidie kwa sababu watu sasa hivi wameshindwa kununua nyavu zingine. Mheshimiwa, mwisho lakini si kwa umuhimu, mwisho kama nilivyotangulia kueleza mwanzoni katika hotuba yangu kuwa tarehe 16 mwezi wa 6 2020 ni siku ambayo bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litavunjwa. Sisi wabunge wote, ubunge wetu pia utakoma ifikapo tarehe hiyo. Kwa kufuatia ukweli huu, naomba nitumie nafasi hii kuwaomba radhi wale wote ambao kwa namna moja au nyingine niliwakwaza wakati wa uongozi wangu kwa namna yoyote ile, na kwamba wachukulie vikwazo hivyo kama ni sehemu tu ya ubinadamu na si kwa kudhamiria. Aidha, nami kwa upande wangu nimewasamehe na kwa hiyo radhi wale wote ambao kwa namna moja au nyingine waliteleza na kunikwaza. Binafsi naichukulia hali hiyo kama ndiyo ubinadamu, kwa maana kwamba hakuna aliyekamilika. Ifahamike kuwa nimetumia nafasi hii ya uwakilishi wa wananchi kwa maana ya ubunge kwa vipindi viwili mfululizo kupitia CUF chama cha wananchi. Hivyo sina budi kukishukuru chama changu kwa kunifikisha hapa nilipo, na ninaahidi hapa kuwa sintokisahau kamwe katika maisha yangu yote. Hali ambayo chama chetu ilikuwa nayo nimeieleza, na hali ambayo ninaiacha kwenye chama chetu nayo inafahamika na kuonekana. Mazuri yote yaliyopatikana yachukuliwe kuwa ni yetu sote, lakini mabaya yote kama yapo, hayo ni yangu mimi mwenyewe. Hata hivyo, kwa dhamira ile ile na kupanua wigo wa demokrasia nchini, ninawatangazia rasmi ni kuwa kuanzia siku ya kuvunja bunge, mimi Selemani Saidi Bungala Bwege ni mwanachama wa CUF chama cha wananchi. Si mwanachama wa CUF chama cha wananchi. Nikivunja bunge tu mjue kwamba mimi si mwanachama wa chama cha CUF chama cha wananchi. Karibuni, karibuni katika chama makini ACT Wazalendo kwa hatua nyingine ya maendeleo, kwa hatua nyingine ya maendeleo na demokrasia. Asante sana kwa kunisikiliza. Selemani Saidi Bungala, mbunge wa Kilwa Kusini. Nikimaliza muda wangu nitakwenda ACT. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.